Weka tu yani.
Da bwana, ndugu yangu, huku na huku, si unajua bwana, kiishi kwa sisi tunaishi na jamii inatuzunguka, lazima tuwe na watu karibu, kwa sababu kuna leo na kesho, unajua atakusaidia nani.
Tumetoka hapo msibani, tulikuwa tunazika, lakini nyuki wametokea, tumelipuka, hali ni mbaya huku. Tulikuwa tunataka tugusie masuala yanayoendelea kwenye jamii, lakini mwisho wa yote imetokea hali ni mbaya, mbio tu.
Haya ni mambo yapo yanatokea. Tunaona kuna mechi pia za, nakumbuka mechi ya Yanga na Lipuli kutokea kitu kama hiko uwanjani. Pia ni mambo ambayo kwa sababu pale makaburini ni karibu na miti iko mingi kwanza. Pia ni makazi ambayo ya viumbe wingi wanakuwa na nyoka pia sometime kama hivi nyuki. Kwa hiyo kama tumeenda kama wachimbaji au wananchi ambao tunaenda kuzika na jamii, kama tumeenda kwenye sehemu ya wanasema ya hifadhi yao, ni sehemu ya nyumba yao, kwa hiyo lazima ipukushane kama unavyoona tumekimbizana makaburini. Watu tumekimbizana, tumekanyagana. Mimi nilikuwa nimelala na mwenyekiti wangu sekeza mitaa chini, mwenyekiti kaniruka na kanikanyaga. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu kwamba hali sasa zidi kupoa, tena kuzika kwenye hifadhi na jioni.
Nataka tuzungumzie kitu kimoja. Jana tulikuwa tunaangalia ngumi pale Abidjan, Ivory Coast, tukamkuta Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo akipoteza pambano lake katika raundi ya 9 kwa KO. Anatumai uliangalia ngumi ile mwanzo mwisho, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa na shauku nayo, lakini hatimaye Mtanzania mwenzetu amepoteza pambano. Wewe bondia wa ngumi Cosmas Cheka, mtaalamu wa ngumi, mwasibu wa ngumi, lizungumzie kidogo lile pambano, kwa sababu umeliangalia mwanzo mwisho.
Kwanza cha kwanza napenda kuwapa hongera mabondia wote wa Tanzania waliocheza pale Abidjan Ivory Coast. Naweza kumpa hongera mdogo wangu Amiri Matumla, naweza kumpa hongera mdogo wangu Abdul Ubaya, amefanya vizuri pia.
Amiri Matumla, bwana mdogo.
Naweza kumpa hongera mdogo wangu Hassan Mwakinyo, kwa sababu tukianza na Abdul Ubaya ni bondia ambaye kwanza ameshtukizwa zikiwa zimebaki takriban wiki mbili, lakini ameenda kupambana. Ukiona kama angepewa muda wa kuweza kujiandaa basi angefanya makubwa tofauti na pamoja alipoteza kwa pointi, pamoja alienda chini mara mbili, lakini alionyesha juhudi yake pia. Na pia ukija kwa Amiri Matumla ni mara ya kwanza anatoka kwenda nje, kitu kama hiko nakumbuka, ni mara ya kwanza anatoka nje, lakini ameweza kupambana vizuri sana. Ameweza kuonesha kwamba kama atapata muda tena wa kutoka nje mara mbili mara tatu, basi kuna kitu ambacho tutachokifanya Tanzania.
Na amepigana kwenye ulingo mkubwa kabisa.
Yes, kama unavyoona pigana bondia mkubwa, ni bondia ambaye ni bondia wa Ufaransa, nadhani ni bondia kama namba yupo kwenye top 10 nadhani kitu kama hiko. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri kwangu. Ukija kwa Champions Hassan Mwakinyo, kwanza nimempa big up kubwa sana, na nadhani nilimtumia SMS zangu tulikuwa tuna chat, nadhani kabla siku moja kabla ya mechi tulikuwa tuna chat, tulichat kwenye WhatsApp, akaniambia niko poa brother, tegemea ushindi. Kwa hiyo hao ni matokeo tu ya kawaida ya kimchezo, lakini Hassan napenda kumpa big up kwa sababu jamaa wacheza naye, jamaa ana nguvu kwenye ringi, ushakuwa jamaa na nguvu, ujue mechi inakuwa sio nyepesi kwa mpinzani, kwa wewe pia na mpinzani wako. Jamaa alikuwa na power, jamaa ana skills zote, jamaa ni mzoefu, alafu jamaa ni bondia nadhani namba 8 kwa uzito wake. Ni bondia mkali, sio bondia wa kawaida, lakini Hassan ameweza kucheza mpaka raundi ya 9 kuweza kupoteza kwa technical knockout. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa Tanzania. Mimi kwangu nampa hongera. Kwangu nampa hongera sana, kubwa kubwa sana, kwa sababu ameweza kupambana. Nashangaa kuna kila mtu anavyoona muono wake, lakini mimi kwangu Hassan amefanya jambo la maana.
Raundi ya 9 Hassan Mwakinyo anapigwa bomba moja, anatoka nje ya kamba kidogo, alafu jamaa inaonekana kama anamtonesha hivi, anamgusa kichwani hivi, kama kuna kafaulu fulani hivi, inaonekana kama alichezewa hivi.
Unajua ngumi na mambo mengi. Ngumi na mambo mengi. Sijui refa aliona nini, sifahamu kwa sababu mimi na wewe tulikuwa nje. Tulikuwa tunaangalia kwenye TV, lakini sifahamu kwamba refa aliokuwa kwenye pembe nne yeye ameona nini. Naweza mimi kwangu nikaona labda ni ya kawaida, lakini refa akaona hii ina madhara makubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Hassan anastahili pongezi kwa sababu amepambana kwa uwezo wake, amepambana. Pia hayo masuala ya refa, pia binadamu ana kasoro yake. Kwa siwezi nikamwongelea refa kwamba refa amekosea sana au amepatia sana.
Nikamwambia sababu refa ndio alikuwa kwenye pembe nne, kwa sababu refa ndo anaona huyu bondia ngumi na madhara gani, yeye ndo anaona. Lakini kuhusu masuala ya faulu kwa mabondia ni vitu vya kawaida sana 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 sana, lakini bondia nataka ujiandae kisaikolojia unapoingia kwenye ringi.
Watu wale wengi wanasema Hassan Mwakinyo ni kama amehimili hivi kufika ile raundi ya 9. Maana yake ni wazi Hassan ingeweza kupoteza hata raundi ya 4 au ya 5 hivi.
Hasani ni bondia ambaye ameweza kufanya kitu kwa wakati, ameweza kupambana, amejiandaa muda mwingi. Sasa Hasani alikuwa kwanza alikuwa kimya muda mwingi sana. Yaani mimi sikumzoea Hasani kwamba inapita miezi miwili mitatu Hasani asiongee. Ah, ni ngumu, lakini Hasani nimeona alikuwa kimya, naona ile mechi alikuwa anaitaka sana. Ndio maana umeona kwa jinsi mchezaji wa jamaa wa sasa amefika mpaka raundi ya 9. Kwa hiyo mimi Hasani kwanza nampa big up kubwa sana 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 sana.
Jamaa wakati anapigana ngumi na ukimwangalia ngumi ambazo alikuwa anazirusha Hassan Mwakinyo ni kama design walikuwa wanafanana hivi mapigo yao, yani ni kama watu ambao yani walikuwa type aina moja, lakini alichozidiwa Hassan inaonekana ni nguvu na technique.
Ah, cha kwanza Hassan ni boxer, ni ana score, anatembea. Hassan ni boxer, jamaa ni fighter. Kwa hiyo kuna mambo mawili tofauti, mambo mawili hapo hapo, kuna mpiganaji na boxer. Hassan ni boxer, yule jamaa ni mpiganaji. Kwa hiyo mpiganaji siku zote anakuwa na nguvu sana. Hiyo ndio chozidiwa Hassan ni nguvu, lakini masuala tekniki yao ni vitu vya kawaida kwa ringi.
Turudi sasa kwenye pambano lako wewe, linaonekana nalo linawadia, liko hapo mbeleni tu, kesho kutwa tu, sio mbali sana.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipo. Pia nashukuru support kubwa sana kwa wadau wangu wanaonipa support. Pia nashukuru makocha wangu, nashukuru watu wangu wa Mbagala, pia hapa Mzinga, pia nashukuru watu wangu wa Kinondoni wanaonipa support kubwa sana. Nashukuru watu wangu wote pia wa Morogoro wanaonipigia simu. Sasa ni muda mwingi sikuweza kupigana mwasibu hapa ngumi. Kwa hiyo nipigane ili niweze kuonesha watu mahesabu wanavyopigwa. Kwa hiyo nitapiga mahesabu siku hiyo.
Bwana, shukrani sana, nitakuwepo hapo.
Nashukuru sana.